Huku wizara ya elimu nchini ikishuhudia mageuzi baada ya kuhamishwa kwa Waziri Amina Mohamed na kisha kuteuliwa kwa Profesa George Magoha, suala la wasimamizi wa vyuo vikuu kupendekeza kuongezwa kwa karo ya vyuo bado linazidi kutokota.
Manaibu chansela sasa wanasema ni kwamba lazima karo iongezwe, kama Makori Ongechi anavyotupasha.
As universities, in the last few years, we have worked out on what it should cost a student on a given program to study in the university for a year, what we have called differentiated unit cost.
Ni kauli nzito kutoka kwa mwenyekiti wa kamati ya manaibu chansela nchini kwamba karo wanayolipa wanafunzi katika vyuo vikuu kwa sasa haitoshelezi kiwango cha masomo. Profesa Duol anahoji kwamba karo ya shilingi 16,000 wanayolipa wanafunzi imepitwa na wakati na mambo yamebadilika, ikiwemo hali ya uchumi, sababu inayowafanya wasimamizi hao wa vyuo vikuu kupendekeza ongezeko la karo.
Obviously, the cost of everything have gone up. We are looking at 30 years down the line. The government itself is paying double what probably should have been paying. If we are going to run universities in a way that would make our universities competitive, we need to ensure that the universities are properly funded. We can no longer work with the parameters of 1989 to run universities in 2019.
Kulingana naye, uendeshaji wa vyuo vikuu vya umma nchini umekuwa mgumu kutokana na ukosefu wa fedha za kutosha. Anathibitisha taarifa kwamba ni kweli huenda baadhi ya wahadhiri wa vyuo vikuu kukosa marupurupu yao mara nyingine kutokana na kwamba vyuo vikuu vya umma vimefinyika kifedha.
How we came up with 48,000 shillings is simple arithmetic. If in 86, in 89, the total cost was 86. In 2019, the average cost is 255. Simply on a pro rata basis, it shows that from 86 to now, the cost has trebled. So, if we are going to ask the government to pay their component, we are going to ask the government, you should also treble your cost. And if the government is going to treble their cost, which used to be 70, the government should be looking to be trebling their cost to about 210,000 shillings on the average. So the students should also treble their cost, which comes to 48.
Tayari Wizara ya Elimu imepata waziri mpya ambaye kwa miaka kadhaa alikuwa naibu chansela katika chuo kikuu cha Nairobi, na iwapo Profesa George Magoha atatoa jawabu kwa vyuo vikuu kuzuia kero ya wanafunzi dhidi ya pendekezo la kuongeza karo, basi itakuwa fumbo litakalofumbuliwa baada ya muda.
This is an urgent issue for us.
Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.